Unahitaji maswali. Ehe.
They're not contented with the information their pastor gives. We live in a day where members of churches are very greedy. They're not contented with the information their pastor gives. They want to garner information from everybody. Because they think by hearing many ministers, you grow faster. No, sir. By hearing many ministers, you get confused. Even if all of them are Christocentric, Christocentric is not Christocentric, even though Christocentric is Christocentric. Your pastor could be a Christocentric pastor, I'm a Christocentric pastor. And what your pastor is teaching is what you need because that is where God has planted you. What I'm teaching is what my church needs.
Umesikia hiyo?
You may not need it. You went and carried it and added to the one that your pastor is teaching you, and he confused you. So instead of growing, you're confused. And because that's not your church, you can't follow faithfully everything that is taught because you're not there. There are things they will teach and put online. There are things they will teach, they will never come online. And you are following the one that you saw, not knowing that there are other things on the ground that you're not aware of. So you end up being the fool. God said, I will give you a pastor, not pastors. A pastor. God can't give you pastors. He gives you a pastor because he's not the author of confusion.
Imeisha. Unaona ni kidogo ni very powerful. Ni vile tu anakataa tu sehemu sehemu, lakini hiyo ni mzuri ukisikiza yote.
Alikuwa tupate kwa kile anachukua.
Unajua mchungaji wako ndiye anajua ni nini unahitaji. Ndiye anajua. Si kila mchungaji anajua kondoo zake zinahitaji nini. So kujikusanyia wahubiri kadhaa, umewachasa, unasikiza huyu, unasikiza huyu, unasikiza huyu. Haya mtu anafanya haya akiwa tu mchanga, lakini ukianza kukua, achana. Unataka kupona. Wakati mwingine unachana maswali kwa sababu umesikia huyu amekuconfuse. Umemsikia huyu amekuconfuse. Haya yote yamepaki maswali, utamuuliza nani?
Wote ni wa neema.
Eh?
Wote ni wa neema.
Na wote ni wa neema tu. Eh? Kuwa makini. Huyo mwenye anaongea sasa hivi si mhubiri wa juzi. Ni mtu ambaye anaweza kutii na kumsikiliza kwa sababu maneno anayoongea na experience ya kutosha nayo. Maana hawezi kuwa amefika kwenye yako alafu akuja kuambia ati ni mchezo. Ame experience individual mwenyewe bila anakuwa confused. Glory to God. Hallelujah.
Unajua kuna siku nilisikia akisema ya kwamba siku ya mwisho maana mchungaji wako atakuwa accountable. Sasa akasema kwamba siku ya mwisho wengine wataconfuse hata Mungu mwenyewe. Because jina yako ikitajwa, pastors wote karibu tano wameapia. Sasa nani atatoa?
Nani atatoa accountable kwako?
Account eh. Maana ulikuwa unasikiza huyu, unasikiza huyu, unasikiza huyu.
Kama yule mwanamke mwenye alikuwa kwa kisima aliambiwa ako na wanaume tano.
Mwanaume wa yupi ndio wake? Maana ana wengi.
Alisema hana mume. Kwa hakika ni kweli, kwa sababu hata
Alisema ana wengi.
Leo kuna mtu ako na wachungaji watano na hata huyo mwenye ako naye sio wake. Ni kweli kwamba huyo mtu hana mchungaji.
Na ndio sababu huwa inashauriwa, unajua huwezi chunga watu online. Huwezi chunga watu online. Watu wanachungwa physically. Kuna maneno unafaa uwaongeleshe, unahitaji kuwawekea mikono. Kuna mambo yanahitaji wakuweko physically ndio wasaidike. Si online. Huwezi chunga mtu online. Ndio sababu jaribu saa hii, hata ukimwambia, ukisema nataka kujiunga kwa kanisa kule Tanzania, mhubiri tu ambaye anaelewa anachofanya atakwambia huko hakuna wachungaji. Jaribu mpigie simu mwambie nataka uwe mchungaji wangu. Atakuuliza Kenya hakuna wachungaji? Na kama hakuna waja nikutafutie mmoja. Nakumbuka kuna wakati hata kuna washirika wa Tanzania, wakati mwingine unakuta mtu anakuchati, anakwambia huku kwetu sijui kuna kaa aje, naweza pataje mchungaji mzuri? Unajua akikuuliza hivyo unaweza mdirect kwamba enda utafute mchungaji fulani ama mtumie namba kama uko na namba yake. Awe chini ya mchungaji anayemuonana hivi. Yesu hajawahi chunga kondoo wasiowaona. Ni watu unaowaona kulingana na statement ya Biblia.
Hata mchungaji wa kawaida wewe chunga zenyewe. Kondoo sasa Sema huwezi kuchunga kondoo 20 na uko na mbili.
Tauti alikuwa na kondoo, walichunga kondoo za baba physically.
Alafu hata ukiangalia mitume, kuna wakati wanaandika barua lakini wanasema ninatumai nitakuwa pamoja nanyi, kumaanisha kuna kitu anafaa afanye akiwa na wao.
Na hii ilileta shida. Paul akasema kwamba je, Apollo sijui ni nani, sijui Yesu ni nani, sijui, kwa sababu mko na walimu wengi sana. Mara huyu anasema mimi ni wa fulani, huyu anasema mimi ni wa fulani, mimi nasema mimi ni wa fulani. Sasa which is which? Aliondoa hizo ratiba saa akamwambia kwamba mchungaji wenu ni mimi. Hao wengine tunafanya kazi pamoja na wao. Lakini mna mchungaji mmoja. Mtu hakui na wachungaji wawili ama watatu. Unakuwa na mchungaji ambaye Mungu amekuunganisha na yeye. Na akisema, by the way, mchungaji wako akisema kitu kwa maisha yako ni rahisi, Mungu anatii sana. Na tulifundisha hapa maneno yanayotoka kwa kinywa cha mchungaji wako inakuwa ni amri. Lakini maneno ambayo mchungaji mwingine amekwambia ni pendekezo, unaweza fanya ama usifanye.
Maoni.
Yeah. Unapigia mchungaji mwingine unamwambia asuluhishe mambo ya ndoa yako. Alafu anakuambia acha huyo bibi ama acha huyo mume. Je, hilo ndio mchungaji wako amekwambia? Ye kama amekwambia Bwana anasema umwache huyo, si wa kweli, si ubavu wako. Final word inafaa itoke kwa mchungaji wako. Maana mchungaji wako akisikia umefanya mambo ambayo yeye hajui, ana right ya kukwambia umekosea. Alafu utamwambia unajua nilimsikiza mwingine. So wewe inamaanisha usikii sauti ya mchungaji, unasikia sauti ya wachungaji wengine.
Lakini kuna kitu ameuliza, amezungumza kuhusu si kanisa kuwa ndogo, si kuna kitu amezungumza. Kwa sometimes wengi hawasikii. Lakini nikakuja kuna time nimesimama hapo nikasema kuhusu Stanley Joshua. Wakati alikuwa huko alisema kile ambacho unatafuta hautakipata nje ya mchungaji wako.
Yeah.
Hata kama ako chini aje, yani vile kuliko na vile unamuona. Just the time.
Nimemsikiza mchungaji mmoja alikuwa anatoa hekima fulani, ni ya upuzi. Ukisikiza haraka kwanza Gen Z wataona ni upuzi. Akasema leo hii watu wako confused kwa nini? Ikija kwa career, kama baba yako alikuwa mwanasiasa, wewe tarajia kuwa yeah.
Mwanasiasa.
Kama baba yako alikuwa prophet, tarajia kuwa, tunaelewa kweli? Anasema babako ni mwanasiasa, wewe unataka kuwa daktari. Mwisho wa siku confused.
Kama alikuwa mwizi na wewe ukuwe
Hatuangalii mambo ya wizi, tunaangalia kwa mambo ambayo inachenga. Yaani mtu anatafuta awe unique. Baba yako akiwa mwanasiasa ametengeneza foundation. Kama alikuwa daktari ameanzisha foundation. Sasa wengi huwa wanakwepa sana, watoto wengi wanakwepa hilo. Wanataka wawe unique. Mwisho wa siku nyingi huwa hazifanyi kazi. Wengine wanatafuta kitu cha kufanya na baba yake ameshatengeneza njia. Mama yake ameshakutengenezea njia. Unaweza kuta mama yako alikuzaa akafa, baba akafa, ukapaki na mama yako alikuwa daktari. Wewe unatafuta cha kufanya, kumbe mama alishatengeneza njia ya wewe kuwa daktari. Na ndio sababu ukiunganisha kwa Biblia, Mungu alitarajia Matthew akiwa prophet, anatarajia watoto wa Matthew wakuwe maprofet. Sasa Matthew ni prophet, amezaa watoto wanatafuta kukua vitu vingine. Enda mwangalia watoto wa Eli. Hawakutaka kufuata njia ya wazazi ama njia ya baba. Huyo mhubiri akanifurahisha akasema, nakwambia hajaingia kwa ndoa. Akasema nikizaa mtoto, yaani nimekuzaa, anasema nitakuwekelea mikono na miguu mpaka uwe prophet. Hauta, yani Au hiyo mambo ya kutaka kudivert kufanya vitu vingine ambavyo mimi sikufanya. Mikono na miguu nitaweka juu yako, nitaomba, nitaomba mpaka mwisho wa siku. Unatembea kwenye prophetic nini anointing. Haleluya. Hebu unafurahiaje mati wakati wewe ni nabii, alafu watoto wako wote na ikienda zaidi mpaka na vichukuu ni manabii, watumishi wa Bwana. Si baraka hiyo?
Kama Filipo.
Ha?
Kama Filipo alikuwa na binti saba na wote walikuwa manabii.
Pindi saba ambao ni manabii. Yaani baba ni wazazi wako ni watumishi wa Mungu, wewe unatafuta kudivert. Dunia itakumaliza. Ndio sababu kama kwenye nyumba yenu hakuna mtumishi wa Mungu, Bwana anakuchagua akuokoe ili ufanyike msaada kwa wengine wamjue Bwana. Haleluya. So akasema kwamba watoto wanafaa waangalie ni nini wazazi wao wameanzisha kwenye maisha. Hawatasumbukana nini cha kufanya. Ni rahisi sana kujua cha kufanya kwa sababu tayari mzazi amefanya nini? Ameshatengeneza foundation. Na anasema hiyo huwa ina flow. Endeni muangalie mtoto wa Museveni. Sasa Museveni alipita. Kijana yake ni jeshi. So Museveni akinyanyuka tu hivi, kijana yake atapewa. Tusonge mbele na kuongoza taifa.
Hata si kunyanyuka, kuna mpango nataka kuhand over.
Yeah.
Si lazima hata
Mchungaji, niulize.
Yeah.
For example, mtu akuwe daktari, kuna zile subjects zenye mtu anafanya, lazima akuwe amepita ndio akuwe daktari. So kama mtoto alifail kwa hizo subjects na akafanya vizuri kwa subjects zingine zenye maybe hazimruhusu kuwa daktari, but zinamruhusu kuwa kitu kingine. As in, kama ndio mtu akuwe daktari kuna kuanga na chemistry, physics, biology.
sasa
Yeah, so tuseme alikuwa poor kwa hizo sciences, but alikuwa mzuri kwa kitu kama geography, business na hizi masomo mengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unapata hata kama angependa kufuata akuwe kama mzazi wake, lakini sciences zake zime.
Lakini yes, sijaona haina shida kwa sababu ya masomo yake ndio ilikuwa poa. Sasa hapa haina shida. Unaona hapa haina shida kwa sababu si baba ana shida. Kusoma kwake maybe hata kama school fees ilikuweko yeye ndiye hajafika kule. Unaona ni rahisi kwake, kesi yake ni rahisi. Kesi yake ni rahisi. Angalia watoto wengi ambao wazazi wao ni wanasiasa, wanafanya kazi kwa serikali. Watoto karibu wote unawakuta wako wapi?
serikalini.
Kwa nyumba ya Raila. Hata waimbaji unakuta mama ni mwimbaji, watoto si kwa kina nyumba ya Raila.
Nyumbani.
Raila tata zake wako wapi? Kwa siasa. Ndugu yake
Lakini unajua, angalia huyo msichana wako. Huyo anakuja na kivumbi. Huyo msichana alisema, unaona alivaa kofia ya baba. Alisema yeye ndio kusema baba wetu sio sawa kwa vitu hivi.
Yaani tunaona ina flow. Ina flow kwa urahisi kuliko mng'ang'ano. Inakuwa ina flow kuliko kung'ang'ana.
Kama yeye vile anakubalika. Unaona kama anakuja kusimama.
Haya, hebu niambie kama kuna mtu kwa nyumba ya kina Raila alikataa hataki hiyo kutembea kwenye, si baba Raila alikuwa mwanasiasa. Sasa mwenye alikataa unaweza kuta maisha yake kama mmoja amejitokeza yeye amekataa. Unaweza kuta asipokaa vizuri ni wale ambao unakuta mtoto anapitia maisha ngumu, alafu anasema mimi kwa jamii yetu watu wana makari, watu wana vitu, mimi peke yangu tu ndio si.
Sina.
Kumbe yeye alikataa kufuata nyayo za wengine, nyayo za baba yake, akasema nataka kuwa mtu unique.
Si unaona hata huyu mwenye amekufa baada ya Raila, nani alimjua? Si unaona yeye alienda shughuli zake.
Hiyo mbele, hiyo mbele.
Alienda shughuli zake, hakuwa mwanasiasa.
Alienda shughuli zake, hakuna ya. Haya, kuna mwingine ni lecturer Nairobi, hakuna mtu anamjua vizuri.
Hakuna mtu anamjua.
Wako wengi.
Wako wengi.
Huyu kwanza alijulikana wakati amekufa baada ya Raila kufa.
Ndio watu wanajua yuko.
Hiyo mbele, angezi mbele.
Lakini wale walifuata nyayo za baba tunajua majina yao mpaka na kwa wachukuu hao hao
Leo.
Alafu
kiongozi tena watatokea.
unaona hii mazingira Raila waliwatengenezea serikali hii. Unaona saa hii mama ni mzee lakini amepata kazi yenye analipwa zaidi ya milioni 8. Kwa hiyo mali yote wako nayo.
Hii kazi ametoa juzi, kuna mshahara kubwa sana.
Unaona sasa?
Kubwa zaidi.
Acha hivyo, angalia huyo mzee vile amekubalika. Uliona hiyo mkutano alikuwa naye Kibera?
Yes.
Na anapanga homecoming huko kwa sijui ni lini.
Huyo nani?
Huyo Winnie anapanga homecoming.
Winnie.
So unajua na unajua vile tu anakubalika.
Na ni mdada.
Ukiangalia mkutano hapo Kibera. So si kwamba yeye ndiye anakubalika, ni kwa sababu sasa kuna ile msingi.
Foundation.
Ile msingi ambayo amekuta baba.
Ya, amekuta baba ametengeneza.
Na akasema ameenda nyumbani, yani bedroom ndio Kibera.
Yaani kitu ambacho anasema hicho huchalazimishiwa. Lakini you need to be sensitive. Unaweza ukakimbishana na mambo mengine, mwisho wa siku ukakuta wewe ndio umepoteanga tu, wengine wakijulikana. Unakuwa sensitive. Angalia kama nyumba ya Moi. Nyumba ya Moi unajua ni nyumba ya kifalme. Sasa wewe unatoka humo ndani unasema mimi sitaki mambo ya kifalme. My friend, utaisha.
Ni ukweli nyumba ya Kibaki iliisha kwa sababu alikataa kufuata nyayo za baba.
Hebu rudia tena.
Nyumba ya Kibaki ilijulikana iliisha kwa sababu alikataa kufuata nyayo za baba.
Mnaisikianga? Imagine. Na unajua wangefuata nyayo za baba. Kuna wakati Tauti anasema kwamba alipaki mtu kwa nyumba ya fulani ili nimuonyeshe nini? Fadhili. So nakuta wakikataa wafanyweje? Na unakuta kwa sababu ya kasi ya baba, uzuri aliyofanya, anainuka mfalme, anauliza nitafutieni kijana mmoja kwenye nyumba ya fulani.
Mchungaji, unaona hata saa hii hii election tunaenda. Baada ya hii election kuna ndugu ya Uhuru Kenyatta mdogo. Huyu anaitwa Muhoho. Kuna mkutano juzi amefanya na rais masaa mingi sana State House.
Naona?
Mtarajieni kwa serikali yenye inakuja.
Haya.
Analetwa
Kenyatta alikuwa rais. Kuna picha huwa inaonyesha Kenyatta our first president akiwa rais. Uhuru Kenyatta kakiwa kakitu hivi kadogo hivi na kinyasa.
na kinyasa.
Juzi juzi tu amefanya nini? Ametuongoza hapa. Sikiza. Unajua kitu na nimeambia hii kitu nikisema inakaa upusi kabisa. Angalieni Wahindi. Muhindi, wewe unafanyia Muhindi kazi, unalea watoto wa Muhindi. Na Muhindi anafanya biashara. Anatuka, maana matuka, anafanya biashara. Mtoto atafuti vitu zingine, atakuwa mfanyabiashara kama so kama mtu kadogo na kapeleka shule, ukikakemea, ukikapangusa bubu. Kesho Muhindi anatondoka,
Direct.
Anaachwa akiwa
huyo ndiye ameachwa. Ndiye anachukua ofisi ya baba.
baba.
Yaani anakuambia hebu njoo hapa, wewe hapana pangusa hapa, wewe hapana pangusa hapa. Ama kulipa mshahara. Kadogo, kamekuwa kadogo hivi. Sasa amekuwa kijana. Anarudi, sio unaona hang'ang'ani, inakuwa rahisi kwa chief. Inakuwa rahisi kwa chief. Lakini najua maisha yetu, maisha ya watu wengi tulioko hapa, najua tuna wasiwasi kwa sababu wengi, unajua Joshua sahi, Joshua akiingia kule anaanza kutengeneza foundation. Wengine, unajua wengi najua usijiangalie wewe sana kwa sababu jaribu Mungu akusaidie by the way. Maana najua wengi tulifail kwa maisha. Pia either wazazi walitufail katika hali fulani, wewe umefail katika, sasa hii ndio unatafuta nini cha kufanya. Au kuwekewa msingi. Mimi for example, by the way, babangu alikuwa hotelia, mtu wa kupika chakula. Mimi kwa chakula naweza kupikia. Wacha siku moja nitawapikia chakula tukiwa na seminar. Alafu vile mnajuanga, unafikiri watoto wangu wanajua. Aisomo mnajua hilo eh? Ukweli kabisa wanajua babake kalia jikoni. Siku yote wananiona nikipika. Utasikia wakishangilia. Huyo Ivona kwa huyo Ivona akikupikia chakula huyu. Huyu tu Ivona unamuona huyu. Best. Tekila ndio huyo. Aiso, unaona huyo Aiso? Umwambia kupikia chakula, my friend, utalamba sahani. Si ati nawaambia, si ati napiga story my friend, si story napiga. Huyu Aiso tu vile unamuona hapa hivi. Ukiona tu hivyo na amekupikia chakula ina tashwishi yako anataka kupiga. Hapo tu ndio shida yake huwa inatokea. Lakini akikupikia chakula utafanya hapa hivi. So mimi nimefanya fanya kwa hoteli.
Hata wakati nilienda nikafanya catering, ni kwa mambo ya ushamba boy, ni kwa sababu maisha ilinipeleka huko. Lakini mimi nimefanya kwa hoteli. Najua kupika chakula, vyakula vya Wahindi. Nimefanya na Wahindi. Kienyeji tu chakula kawaida hii. Utalamba sahani. Nitafanya juhudi siku moja nipike. Hapa msiweke mambo ya uchungaji hapo. Nitajifunga kitambaa kama oti. Alafu nisimamie jikoni.
Tunakukaribisha.
Na ningetaka wengi wasijue kama niko jikoni. Lakini wakikula, ni mimi niwaambie tu, saa ile watu watakula, mteke masikio. Nani amepika hii chakula? Nani amepika hii chakula? Ni tamu sana, ni tamu sana. Nime struggle kwa sababu ya mambo ya kikazi. Nimejenga mpaka mahema. Hiyo mahema nilikuwa na struggle. Kazi ya ushamba boy nime struggle. Kwambia tu kweli. Maana sikusikia kama ni kitu kiko ndani yangu. Unafanya tu kwa sababu hakuna otherwise. Lakini kwa hoteli nakuanga niko flexible. Kazi ya kupika kabisa. So wengi hapa najua wazazi hawajakuwa kuwa mahali pazuri. Lakini kidogo ambacho baba alianzisha, jaribu kufanya kitu chote ambacho mzazi wako ameshawahi fanya. By the way, huwa kina flow.
Amen.
Kuflow kina flow zaidi. Huwa kina flow. Jeffrey ndugu yetu yule anapiga keyboard. Kwani anafanya kazi gani anafanya sasa? Uchef kwa nyumba ya mtu. Kwa huyu amefanya Tena ilikuwa na upenyo.
Ilikuwa na upendo hadi nikaanza kusimamia wote.
Alafu sasa huyu Collins na jikoni, ukitaka tu muelewane na Kolo, hata jikoni ukimrudisha mara 10 hawezi teta. Hawezi, anapenda jikoni. Anapenda jikoni. Yaani huko tuna flow kweli kweli. Lakini hizi zingine utakuta unafanya lakini kuna struggling katika hali fulani. Saa hii ile akipata kazi ya hoteli huyu. Unaona vile mna hata hii kiti hawezi kalia. Ni mtu hivi. Kidogo kidogo amepewa cheo. Unajua baba yetu ndiye alikuwa anasimamia wengine. Alianza akiwa na 24 years. Akakaa na huyo mama mpaka miaka ambayo amekufa ya 50s. Tajiri tu mmoja. Sasa yeye ndiye alikuwa chef mkubwa. Chakula hata wewe ukipika lazima yeye ndiye aonje. Tumeelewa? So it's not a must. Nimesema ni mambo ya upusi, lakini wacha mtu afanye aonavyo vyema. Ukienda kufanya kile unataka kufanya, just do it. Lakini nilikuwa na kupea hekima ambayo nimeisikia mahali nikaona it works. It works.
Ni ukweli kwa sababu nikikumbuka nikiwa home kuna mwalimu wetu alikuwa anatufundisha. So kwa hiyo boma huyo mzee alikuwa ameoa wanawake wawili. Na unajua alikuwa na watoto 24. Unajua kwa hao watoto wote karibu almost 18 wote ni walimu.
Wote ni walimu.
Wote ni walimu. 24. Aha. Ni jaribu.
Imagine. Utakuta mama ni mdaktari ama baba, watoto wote unakuta ni madaktari. Utakuta mwingine ni mpasuaji, mwingine anafanya udaktari kwa eneo fulani, mwingine ni wa meno, unaelewa? So kila kinatukula ni mtu anataka awe unique. Tusimame. Oh, uliinua mkono mtumishi. Sema tu tafadhali.
Kuna kitu tu nataka kuchangia kile ambacho ulikuwa unasema kuhusu wengi hatukuwa ama wengi hapa hatujapata foundation, maybe hata msingi wa kuanzishia.
Yeah. Yeah.
Lakini naye Mungu ni mwema, ni mwaminifu, akatuinua ama akatuweka mahali kwa kitu ya kwanza. Wengi hata hujapata wazazi kama wameokoka, maybe hata wako wanajielewa, walikuwa walevi na nini na nini, kama kile walisema mwizi na nini. So unakuta Mungu akakuwa mwaminifu akakuokoa wewe, so you can start that family Unaweza weka msingi kwa hiyo family, wale ambao maybe wako nyuma ama ile kizazi kiko nyuma kianzie kwako sasa.
Yeah, yes. Yeah, true.
Wewe unaweza kuwa foundation ya hayo mambo. So usikuwe na wasiwasi. Watoto wako wakute mahali. Bado uko na watoto, wewe hakuna kitu ulirithi. Watoto wako warithi. Vitu kama hizo.
Unaweza ukafanya kitu ambacho ni kopi ya watoto.
Yeah. Hiyo sasa.
Cyrus anafanya biashara.
Esther,
Esther anaweza akaflow kwenye hizo biashara vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Vizuri bila kustruggle, kung'ang'ana.
hata mimi naweza sema,
Alafu unajua shida pia maisha yetu ambayo ni ya leo, uko hapa, kesho uko pande hii, kesho uko pande hii, hata huna msimamo. Hauna msimamo, unaona? OT, unaona kazi yenye OT anafanya? Mtoto anaweza kukosa kufanya exactly job lakini akawa msimamizi wa wengine. Manager ndiye ana control kampuni. Wewe unakuja control, wewe uwekwe next kwa viongozi wa ile kampuni yenu. Wewe ndio next, unatembea humo ndani ya viongozi. Sasa wewe uvaa uniform, unavaa suti kama wao. Lakini unafanya kazi kwa security.
Kile ninasema kwamba sio lazima ufanye exactly venye mzazi alikuwa anafanya, lakini unaweza improve kwa kile ambacho alikuwa.
Yeah. Exactly. Yeah, unaweza ukaimprove. Alikuwa anapika chakula, wewe unakuwa manager kwa hoteli. Hebu niambie, ukiandikwa manager kwa hizi hoteli kubwa, zile kubwa za majina kubwa, wewe ndio manager. Si uko mbele?
Mfano kama babangu alikuwanga mambo ya uongozi,
Ameshaikuwa kwa uongozi.
mambo hata kama ni kutahiri anapewa huko, yaani ile wakati ile initiation period na nini.
Yeah.
Akafika mahali akakuwa wale ambao ni wazee wa nyumba kumi. So unajua licha ya kuwa hajakuwa kiongozi kwa namna ambayo inaeleweka ama iko juu, mimi nami nikakuweza kila mahali nikienda kuna ile uongozi.
Yeah.
So kile naweza fanya ni kuimprove katika ule
Yes. Kuimprove. Yaani upite angalau unaweza enda enda. Morgan.
yeye maybe hakusoma, hakuendelea, sijui sasa kwa shule imekuwa kama.
hata mimi mtu aliniuliza mahali unafanyanga kazi gani? Nikamwambia,
Hebu Morgan atuelezee wako kulikuwaje?
aliniuliza unafanyanga kazi gani? Nikamwambia mimi nafanyanga kazi ya stima, lakini nilikuwa na plan ya kuacha. Akaniambia mtu wangu, hata ukiacha hiyo kazi ya stima, upende ukatae, hiyo tu ndio itakulisha. Na akaniambia na nikuulize, unatokanga wapi kwa ushago? Nikamwambia Cheptul. Akaniambia
Ongeza sauti kidogo.
nikamwambia Cheptul. Akaniambia na wewe unatoka kwa familia gani? Kutaja tu jina ya babu. Akaniambia we ni mtoto ule jamaa alikuwa anafanyanga kazi kwa industry, sijui alikuwa anafanya nini ile ya kutengeneza vitabu pan paper huko sijui. Akaniambia huyu jamaa alikuwa mtu wa kutengeneza mambo na stima stima hivi, wewe tu ndio umemresemble tu. Akaniambia lakini wewe tu ndio unataka kukataa.
Alikuwa engineer.
Alikuwa engineer.
Eh, alikuwa huko wakiunda mambo na steel wire huko.
Engineer wa
Alikuwa anaundanga hata mashini huko. Anaitwa anaenda kuunda.
machine kuhusiana na vitu za stima stima.
Eh, alikuwa mtu mkubwa.
Sasa
Ni vile hukumuona.
Mimi naweza recommend Morgan. Unaona Morgan kwa stima? Muda tu kidogo nimemuona akifanya. Huyu jamaa kwa the best.
hata sijakwambia jamaa nilienda dakika, akaniambia mafundi wameishi kukuja hapa.
True.
Wanatoka hapa saa 4, saa 5 na bado hawajasuluhisha, na wewe umekuja hata dakika 10 hazijaisha.
Kuna wakati tulitoka naye Jumapili hapa tukaenda naye ameitwa kasi huko, alikuwa amesumbuliwa mchana yote Sunday. Tukaingia tukakuta fundi mwingine ameletwa hapo ameshindwa.
Ameshindwa.
Chini ya dakika 5 stima inawaka. Inawaka. Ako sawa kwa stima. Ako sawa. Sasa wewe unataka kuenda kufanya shamba boy.
Aliniambia hata utafute kazi nyingine huwezi pata.
Unataka kwenda kuwa driver wa basi.
Aliniambia driver, labda gari yako uiendeshe mwenyewe.
Amen. Hallelujah. Tutaendelea Jumapili ambayo inakuja. Mambo yako mazuri kwenye part 5. Mazuri, mazuri, mazuri sana. Hapa tutaendelea nayo. So, hebu kuja dada. So, baba yetu ni mwema kabisa. Baba yetu ni mwema. Huyu dada Jumapili iliyopita, bado tu Mungu anasisitiza kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameinvest ndani yake kwa ajili ya kazi yake kabisa. So Mungu atakutumia sana. Saa hii inaweza kosa kuonekana aidha namna ulivyo, Lakini wekeni macho kwake. Mungu atamtumia sana. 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 So Sunday nilipata huo ujumbe, lakini hatukuomba sana, sikutaka kuenda mambo mengi. So Mungu atamtumia huyu dada sana. Na nafurahia hivyo kwa sababu hivyo ndio tunatamani kuwalea watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama atakuwa mwanadini, si mwanadini, atafanya kazi ya Mungu kwenye nuru ya Kristo. Kwenye nuru ya Kristo. Na sehemu kubwa Mungu atamtumia kwa ajili ya familia yake. Najua saa hii mamake hawezi elewa ninachosema, hata kama angekuwa hapa. Anaweza kosa kuelewa. Anaweza kosa kuelewa. Saa hii anaweza onekana vile anaonekana na mtu akose kumuelewa kabisa. Lakini Mungu ameinvest kitu ndani yake kwa ajili yake, kwa ajili ya Bwana. Itafika wakati ambapo atakuwa na shauku nyingi sana kuhusu Bwana. Fika wakati atakuwa na shauku nyingi. Itafika wakati ambapo huyu dada huyu, itafika wakati ambapo atakuwa anakuambia kitu, wewe utapuuza, lakini kitatokea. Saa hii haijadhihirika bado, lakini itakuja kutokea katika maisha yake. Na Mungu atamtumia hapa hapa tu kanisani, tukiona na macho yetu hivi. Atatumika sana, tena kiwango kikubwa. Na Mungu atampeleka mbali kwa ajili ya kazi yake. Atamtumia sana. So mlee vizuri. Wakati mnakaa kwenye madarasa yenu, mlee vizuri, mcoach. Wakati mwingine fika mahali mkiwa kwenye hilo group, mpe nafasi. Nataka una train mtu alafu unamfikisha mahali ambapo unaweza ukaanza kumpa nafasi kidogo. Hata kama anataka 5, anashare neno la Mungu na wengine. Nafikiri anatoa maelekezo kwako. Mlee, mfuatilie. Kwa sababu tumeweka kwenye magroup. Mimi niko na wengine hapa kina OT. So siwezi deal na kila mtu. Nataka muangalie sana. Nasema kila Mungu ameweka kwenye moyo wangu. Sisemi kwa sababu nalazimisha chochote. Na siku zote mimi huwa nasema kwamba kila Mungu ameweka kwenye moyo wangu nitakisema. Joash kuja. Unaona, kila Mungu ameweka kwenye moyo wangu nitakisema. Ili kitakapotokea, maana baada ya kusema ni sawa na kwamba nimepanda, nimekifanya kiwe halisi. Maana nisiposema hakikui halisi. Kitakuweko tu, lakini sasa hata nafsi yake haitajua kama kuna kitu kama hicho. Lakini baada ya kusema unamsaidia nafsi yake kujua nini ambacho kiko ndani yake. So Mungu atamtumia sana. Usiende. So wakati nimeongea mambo ya rubani, nikaonyeshwa huyu kijana. Nikaonyeshwa huyu kijana. Unajua kitu moja Mungu hufanya. Unajua hata kama haitakuwa kwake, lakini itakuja kutokea wapi? Itakuja kutokea wapi?
Kizazi chake.
Kwenye familia huyu kijana. Aki. Believe me. Kama haitatokea kwake. Unaweza ona macho huyu kijana bila nimeongea, mtu akauliza itawezekanaje? Kwa sababu Mungu anatumia udhaifu. Yaani huo udhaifu ambao watu wanauona, Mungu anakutumia kwenye hiyo hali. Mpaka watu wanashangaa kukakuwa kuwaje mpaka ikafikia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hicho kitu kitakuja either kutokea kwake au kitakuja kutokea kwa maisha, kwa uzao wake.
Atakuja kutokea rubani wa kupaa huko juu.
Uzuri ni mwanaume, kuna mbegu ndio inaendelesha. Atakuwa na vizazi ndani.
So Rebecca, furahia tu matunda atakuja.
Pia hata mimi nilikuwa nataka kuwa pilot.
Eh?
Mimi nilitakanga kuwa pilot.
Hebu sema tu kwa sauti.
Nilitakanga kuwa pilot.
Ulitakanga kuwa pilot. Oh, so sijakosea. Ni kitu ameshaitamani. So kuna uwezekano kama kwa sababu ili imeruka kwake, mfano hicho kitu tunaona kinaandama nini? Mtoto wake au familia ya mtoto wake. Yaani kitatembea kwenye, kitakuja kutokea. Kitakuja kutokea. So pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu akutumie. Mungu akupe kibali cha ajabu katika maisha yako. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Shauku ya kutamani mambo ya Mungu ikaongezeke ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Mafuta ya utumishi, mafuta ya kinabii ikatiririke juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiki shetani hawezi pinga na hawezi zuia, kwa sababu ni mkono wa Bwana uko juu yako. Ni Bwana anatekeleza hili. In the name of Jesus. Daudi alikuwa mchunga kondoo au mifugo za baba yake. Ilipofika wakati ndugu zake walijaribu kuzuia alipokuwa ameenda kutazama vile ambavyo vita vinapiganwa, na wakamwambia tunakujua tu, hiyo ndio kazi yako ya kuangalia. Wakajaribu sana wamuondoshe arudi kwenye mifugo. Hawakujua kwamba Bwana alikuwa amemwandaa. Huyo huyo Daudi aliyezuilika, wakimzuia, huyo ndiye alikuja akawa mfalme juu yao. Haijalishi vile ambavyo tunakutazama leo, haijalishi vile ambavyo unatazamwa na familia yako, mkono wa Bwana na sauti ya Bwana iko juu yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea nguvu ndani yako, pokea neema ndani yako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, ni asante kwa ajili ya kila mmoja wetu, nalitukuza jina lako Bwana kwa ajili ya neema hii. Enda Joash. Baba, ni asante maana unatenda kazi njema katika maisha yetu. Thank you Jesus. Glory to God. Yes. Nguvu zako katikati yetu Bwana zinatenda kazi. Tunaona wepesi wa kutenda kazi yako. Tunaona wepesi wa kukutumikia. Tunaona wajibu wetu katika wewe, katika jina la Yesu. Mahali hapa Bwana umekusudia tukatumike na kutenda kazi njema. Hakika Bwana unatuwezesha katika hilo. Unatuwezesha katika hilo. Unatuwezesha katika hilo. Niseme tu kitu kwa Sister Milly, yule Milly wa Kangemi, Milly wa Kangemi. Maana bado nakumbushwa hiki. Umekuwa na tabia ya kutaka sana watoto wako wafanikiwe. Ndio haja ya moyo wako. Na ndio kila huwa unatamani sana. So huwa unawaombea kwa mzigo. Wakati mwingine unakosa usingizi kwa sababu ya watoto wako. So Mungu amesikia kilio hicho kabisa na atawafanikisha watoto wako. Haijalishi hata kama kumekuwa na shida katika hali ya kusoma, lakini chochote ambacho mkono wa Mungu uko juu yake huwa kinafanikiwa. Usiangalie masomo kwamba either walifail, masomo isiwe ndio kizuizi wakati unapokuwa unaomba. Mungu atawafanikisha watoto wako. Mimi sijui ni una watoto wangapi, lakini watoto wote ulio nao Mungu atawafanikisha. Ni kwa sababu umekuwa ukiwaombea, ukiwalilia mbele za Bwana, na Bwana amekusudia kutenda katika maisha yao. Hawa watoto watakuwa msaada mkubwa sana katika maisha yako. Watakufalisha, watakutoa kwenye aibu kabisa, watakutoa kwenye aibu.
Na Bwana atakusudia na atalitenda hili. Baba, ni asante. Asante kwa ajili ya waimbaji katika nyumba hii. Naomba neema yako ikatende kazi katika maisha yao. Nguvu zako zikawatawale, zikawafunike katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukawatumia waimbaji katika hali ya ufunuo. Watembee katika ufunuo wa neno lako na ikaweze kuwa kitu chepesi. Waimbaji, inueni tu mikono zenu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna kitu Bwana anafanya kwenye maisha yenu ya waimbaji katika nyumba hii. Wengi mtaanza kupata ufunuo kuhusiana na nyimbo. Itafika mahali unaona nyimbo zina flow, nyimbo zina flow. Na wakati mwingine utakuwa ukikuja hapa mbele umepewa uongozi ibada. Kuna nyimbo zitakuja ambazo ukitoka kwenye nyumba haukuwa nazo. Hiyo ndio itakuwa ishara kwamba kila Bwana alisema anakitimiza. Utafika hapa mbele, ghafla unapojiandaa kuimba, unapokea nyimbo kwa ufunuo wa neno la Bwana. Na nyimbo hizo zikiimbwa hazitakuwa nyimbo kama za kawaida. Ni nyimbo ambazo zitafariji. Ni nyimbo ambazo zitatia moyo. Ni nyimbo ambazo zitaleta ujumbe wa Bwana. Zitaleta message. Zitanena na mioyo ya waamini kanisani. Zitaleta kutiwa nguvu. Zitaleta nguvu za Mungu kujaa kwenye kanisa letu la mahali kwa utukufu wa jina la Bwana. Naomba na kupokea kwamba nguvu za Mungu zikawajilia sasa hivi katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Waimbaji tu aminini katika hili. Maana naletewa picha ya Mary. Mary wakati ambapo anakutana na malaika yule. Alipokuwa anapewa ujumbe alikuwa na maswali, jambo hili litafanyikaje? Lakini aliambiwa atajiliwa na nguvu za Roho. Maana hiyo mimba alikuwa atapata si kwa uwezo wa kibinadamu bali kwa uwezo wa Roho. Sababu kuna nguvu zinawachilia waimbaji kwenye nyumba hii. Na hizi nguvu zinapotondoka juu yenu, hata sauti zitaanza kubadilika. Maana ni kitu ambacho kinakuja kwa nguvu na kwa neema ya Bwana. Katika jina la Yesu. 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 Pokea hiyo neema. Pokeeni nguvu za Bwana. Pokeeni neema ya Mungu katika uimbaji katika jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Kuna wengine ndani ya waimbaji shauku ya kuimba inapotea. Na wako hapa, hiyo shauku unahisi tu shauku inaanza kupotea kuimba. Unafikiria vile utajitoa kwenye uimbaji. Unakuwa revived. Unarejeshwa tena. Bwana anakurejesha tena. Bwana anafanya urejesho ndani yako. Yes. Kama kuna kitu ambacho huwa kinaeneza ujumbe na ujumbe unaweza ukaenea kwa kasi ni kupitia kuimba. Msikidharau. Msidharau jambo hili. Uimbaji ni biblical. Usifanye tu kwa sababu. Kuanzia leo anza kubadilisha mtizamo wako. Anza kubadilisha. Nyakati za Biblia, kuna nabii alipokuwa anataka kwenda kufanya kazi ya Bwana, aliwachagua waimbaji akaenda nao. Wakati mwingine nabii akiona hahisi flow ya roho, alikuwa anaambia waimbaji wanaimba kwanza, alafu anapokea flow ya Roho Mtakatifu. Waimbaji, usidharau, usidharau uimbaji. Usidharau uimbaji. Usidharau uimbaji. Maana baadhi yenu mko hapa, mtatoa nyimbo na hizo nyimbo zitasambaa kwa kasi. Zitasambaa kwa kasi. Hata sasa hivi mtu akifungua channel aweke mahubiri na mwingine aweke uimbaji. Utaona channel ya uimbaji inakuwa kwa haraka. Watu wanaona kwa haraka. Ujumbe unasambaa kwa haraka. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema. Wewe ambao ulikuwa unahisi kuishiwa njiani, kuacha, kusikia shauku inapotea, natangaza pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu. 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 Simama tena, simama tena, unyanyuliwe na Bwana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Anza kuona umuhimu, anza kuona wepesi ndani yako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Mtakuwa mfano mzuri. Yes. In the name of Jesus. Wengine wataongeleshwa na Roho wa Bwana. Atawapa maelekezo kuhusiana na kuimba. Hapo ndio utafikia na utakumbuka nilichosema. Si kuimba tu ni kuimba. Bwana anawakusudia nyinyi mlioko hapa. Anawakusudia kwamba mkaeneza ujumbe wake. Mkaeneza ujumbe wake. Mkaeneza ujumbe wake. Hicho ulichokifunza ukaeneza kupitia kuimba. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. In the name of Jesus. Hizo nguvu za Bwana zikawe juu yenu sasa. Zikatue juu yenu waimbaji. Zikatue juu yenu waimbaji katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, ninakutukuza na kuinua hata leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya huduma. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante maana neema yako Bwana iko mahali hapa. Asante maana neema yako Bwana imetufunika. Asante maana nguvu zako Bwana zimetufunika. Wewe ni Mungu tuwasiayo mema. Wewe ni Mungu ambao unakusudia mambo makubwa katikati yetu. Wakati mwingine tunakosa kuyaona, tunakosa kuelewa unachokifanya katika huduma. Lakini Baba tunakutukuza. Baba tunakushukuru wewe, maana kazi ambayo umenuia na unaifanya katikati yetu tutaiona kwa macho, tutaiona maana Bwana unatenda katikati yetu. In the name of Jesus. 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 Thank you, Jehovah Lord. Thank you, Jesus. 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 Ndani ya moyo wako kuna watu wana tabia kudharau wengine. Ondoa dharau kwa ajili ya wengine. Yaani unahisi tu ndani ya moyo wako kudharau mtu. Unadharau tu watu bila sababu. Hicho kitu ondoa. Ruhusu nguvu za Mungu zikutawale. Hao watu unawahitaji. Usiruhusu ufufio wa kipepo kufufia nafsi yako na kufanya mambo nje ya kusudi la neno la Bwana. Hilo dharau halitoki kwa Bwana, ni kasi ya kipepo, ni kasi ambayo inahitaji kushindwa. Ruhusu Bwana aflow katika moyo wako kwa kiwango cha juu mno katika jina la Yesu. Hii ardhi Bwana natangaza kwamba imebarikiwa. Damu za wanadamu zilizomwagwa katika ardhi hii haziwezi zikanena, bali damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena ushindi. Damu ya Yesu inanena kufanikiwa. Damu ya Yesu inanena kwamba tunapanuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii ardhi, hili konde halitameza damu za wanadamu kwa jina la Yesu. Nakataa hilo. In the name of Jesus. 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 Hili konde limebarikiwa. Hili konde limebarikiwa kwa sababu tuko mahali hapa. Miguu yetu inakanyaga kwenye ardhi hii. Hii ni ardhi iliyobarikiwa, ni takatifu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba ni asante, pokea sifa, pokea heshima na wabariki watoto wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu kadhihirike na kutenda katika maisha yao. Baba, asante kwa ajili ya mipango tulio nayo mahali hapa Bwana. Tunahitaji fedha. Tunaomba kwamba ukatufanikishe.
Hizi fedha ambazo tunahitaji kwa ajili ya kutengeneza vitu ambazo tunafaa kuvitengeneza na vingine kununua, tunaomba wepesi, tunaomba upenyo katika hali ya kifedha katika jina la Yesu. Yule ambaye hana, Bwana Yesu ukampe. Bwana Yesu ukampe katika jina la Yesu Kristo. Asipatikane hata mmoja ambaye atakosa cha kuleta mahali hapa. Naomba Bwana ukampatie katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza, ninakuinua kwa jina la Yesu. Tumeomba na kupokea, tuseme amen. Abu ni